Ndugu washiriki, mafunzo haya ni muhimu sana kwa wazalishaji wenye bidhaa zenye vigezo vya kuuzwa katika masoko ya nje ya nchi, ikiwemo kupitia soko huru la Afrika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufungua nchi kwa kuboresha diplomasia ya uchumi na kuwezesha Watanzania kunufaika na fursa za ndani sambamba na fursa za ndani, kikanda na kimataifa, hasa fursa za masoko. Hivyo nategemea kwamba mafunzo haya yatawapa uelewa zaidi katika kuibua fursa mbalimbali za masoko ndani na nje ya nchi yetu, hasa soko hili kubwa la Afrika. Ndugu washiriki, katika mkoa wetu wa Ruvuma tuna fursa nyingi za uwekezaji, hasa katika kilimo, utalii, uchimbaji wa madini, viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo hususan kahawa, mpunga, mahindi, mihogo, njugu mawe na mengineyo mengi. Wito wangu kwenu kuhakikisha mnatumia vizuri fursa hizi kwa kuzalisha bidhaa zenye ubora ili kupata masoko yenye uhakika, hasa soko la Afrika.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Neema Kajange, ni katibu wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Ruvuma, lakini naibu katibu Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi Tanzania. Nipende kushukuru uongozi wa TWCC kwa kutuletea mafunzo haya katika mkoa wetu wa Ruvuma. Naipongeza serikali kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tayari ameshaanza kufanya kazi kama hiyo, kutuletea mafunzo mbalimbali. Si jambo dogo kwamba kuruhusu yakazunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo naona ni fursa ya kwanza ambayo imeweza kupatikana. Narudi kwa wanawake wenzangu. Bado mwitikio wa wanawake inabidi tujitahidi sisi ambao tumepata neema ya kuelewa umuhimu wa haya mambo, tukaendelee kuwaelimisha wanawake wenzetu ili waweze kuona umuhimu wa hizi semina. Kwa sababu serikali hata ikileta, lakini kama wanawake hatuna utayari ni shida bado. Mfano, tumeulizwa hapa kwenye ukumbi, haya wanawake wa mkoa wa Ruvuma walioshiriki hii mafunzo ya leo, wangapi wamesajili kampuni? Ikaonekana ni mimi na kampuni. Haya, wangapi wamesajili majina ya biashara? Tukaonekana watu kama 9 tu. Haya, wangapi wameingia kwenye mfumo huu wa NeST kwa ajili ya kufuata taarifa mbalimbali? Tukaonekana wawili. Kwa hiyo unaona kwamba serikali inajitahidi kuleta mfumo, lakini wanawake wenyewe hatuna utayari. Tumeweka kuna gap kwamba wanawake wa aina fulani, wafanyabiashara wakubwa tu ndio wanatakiwa waingie kule, lakini kumbe si kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali ambayo endelee kutuwezesha kuanzia ngazi hii ya chini kabisa kwenye halmashauri zetu, maafisa maendeleo ya jamii wafanye kazi zao vizuri za kuelimisha jamii.
Naitwa Rosemary Ngonyani, ni mwenyekiti wa Tanzania Women Chamber of Commerce mkoa huu wa Ruvuma. Mara nyingi huwa tunawaita watu wa SIDO na wataalamu mbalimbali kutupa elimu juu ya biashara na uboreshaji wa biashara. Kwa hiyo sisi leo tuna furaha sana kupata haya mafunzo yaliyoletwa na uongozi wetu kutoka taifa, ambayo yameshirikisha wanawake kama 100 kutoka wilaya zote za mkoa wa Ruvuma. Na wanawake hawa watajifunza mambo mengi, na haya mambo yatasaidia sana katika kumwandaa mwanamke kuliingilia hilo soko la Afrika. Kwa hiyo tunafurahia sana haya mafunzo kwa kweli. Yana faida kubwa kwetu sisi kama wajasiriamali na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Ruvuma.
Kwa majina naitwa Olesta Ngai. Kuna mafunzo ambayo tunayapata kupitia SIDO. Kwa hivyo hata tukiwa huko mtaani, kwanza sisi wanawake kwa wanawake huwa tunasapotiana. Na mara nyingi huwa tuna maonyesho kwanza si ya kwetu tu ya ndani ya mkoa. Kupitia yale maonyesho ya ndani ya mkoa huwa tunakuwa na mafunzo tofauti tofauti. Lakini changamoto inayokuja ndio tunakuwa hatuna uwezo wa kwenda kuuza kwenye soko la nje. Tunapopata mafunzo kama haya yanayotolewa na TWCC, tunapata uelewa, tunajua ni nini kinatakiwa Kupitia bidhaa zetu tunajua ubora, inabidi tutengeneze bidhaa zenye ubora wa aina gani ili tuwe na vigezo vya kwenda kuuza nje.